Mimi ukiniangalia rekodi yangu, nimeanza mziki kwa vyombo vya kuungaunga na kodisha, mara huko nadaiwa 5,000, huko nadaiwa 10,000, lakini Twanga imeweza kusimama mpaka sasa hivi. Sasa ukiangalia hata Diamond, mimi napenda kumtumia jina la nyumbani Nasibu.
Nasema
Nasibu ameanza mziki kwa shida. Ameanza mziki kwa shida, lakini ameweza kusogea na ameweza kuwasogeza wenzie karibu, na anafanya vizuri. Na anafanya vizuri sana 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 sana. Kwanza ukimwangalia alivyotoka mpaka sasa hivi ameingia kwenye media, media yake anafanya vizuri na vitu vingine vyote vinafanya vizuri. Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa namuombea dua. Sina cha kuweza kumsaidia zaidi kwa sababu amekuwa mkubwa sana. Zaidi huwaga namuombea dua, na sana sana utakuta nakaa na vimbunge wenzangu, ungetukuta hapo. Tulikuwa tumekaa mimi, babu nani, mheshimiwa Mkubwa Fella, mheshimiwa Taletale, tulikuwa tumekaa hapo tunaongea na mkuu wa mkoa, tulikuwa tumekaa hapo, tumekaa kikao.
Mapela Tale
Sana sana tunaangalia wapi twende, wapi tuipeleke sanaa, wapi sanaa ya Tanzania ikue kwa ujumla yote sanaa. Na hapo hapo nimekaa Mkubwa Fella si ana ukumbi naye kesha ikodi inatoka pepeta hapo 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 kwenye meza tumekaa. Kwa hiyo huwa tunakaa tunabadilishana mawazo, wapi tuende, wapi tumetoka, nini kinatakiwa kifanyike, nini kinatakiwa kifanyike kwa nchi yetu.
Ile kadi inakuwa na shida. Kadi.
Kwa hiyo hata Diamond sasa hivi anaangalia pia nchi yetu inakwenda vipi, nini kifanyike kwa ajili ya nchi yetu, nini kifanyike hata kuisaidia serikali ili tuweze kwenda pamoja.
serikali
Hizi burudani na nini zote zinaenda, kwa sababu serikali ikienda vibaya hakuna burudani. Nchi yetu ikienda vibaya hakuna nani atafanya tamasha hapa. Kwa mfano nchi yetu ingekuwa imeingia kwenye machafuko kama ilivyoingia juzi Gabon, kuna mtu angefanya festival. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia anaipeleka vizuri nchi na tunaweza kufanya burudani zetu.
mama yetu Samia.
Kwa hiyo tuwaombe tu wa Tanzania pia wamshike mkono Mama Samia, wasimwangalie kwamba tu ni mwanamke, wasimsumbue, wasifanye nini, tuweze kwenda naye pamoja, anaipeleka nchi yetu vizuri na nchi yetu inaenda kwa amani na nchi safi. Nimekuja katikati hapo nimeshangaa, nimekuta sehemu fulani mataa matupu yanawaka. Nimeshangaa, jamani, hii wapi Marekani hii? Nikatoa na miwani yangu niangalie. Huku kijijini mataa yanawaka vipi? Yanawaka vipi huku? Dar es Salaam hatuna taa zinawaka barabarani, lakini vijijini watu hawatembei. Watu wangetembea vijijini, wangeona barabara zimetengenezwa kwa makini, wangeona kila kitu. Kwa hiyo Wasafi Festival nayo inaonyesha njia ya kupita, watu wapite, watu waangalie. Marhaba, karibu. Funguo nimempa sasa hivi Mama Nasibu. Sisi tumekuja na hii, nimempa funguo sasa hivi, nilikuwa nao mimi. Nenda tu nani? Uliza hapo juu utaambiwa chumba. Nitaka kukiropoka hapa.
Sawa, mama, la kumalizia swali langu la mwisho la kumalizia. Why Diamond au uongozi wa WCB wameuangalia mkoa wa Mtwara zaidi ya mara ya pili sasa? Wasafi Festival inaanzia hapa. Unahisi mwitiko wa awali ya Wasafi Festival ulivyopokelewa Mtwara, Diamond akaona lazima nirudishe mapenzi, na hata pia tumeona Wasafi Beti ambayo inaenda kufanyika hivi soon mkoa huu kuja kuzinduliwa, wale vijana ambao wamelianzisha vitabu wanaizungumza pia wataipokea vizuri sana.
Yaani ile kadi alafu ningeweka ningemwambia issue hii ya jamaa ni rahisi.
Unahisi Mtwara wana mapenzi makubwa na Diamond?
Mama ndo pale yule.
Yeah, Mtwara wana mapenzi na Diamond. Mimi nimesikia pia interview ya Diamond. Ukisikia interview yake kwamba Wasafi Festival ilianzia kipindi kile hata Harmonize alikuwa hapa, hata mimi alikuwa hapa, na ndio msanii wa kwanza kumsaini wakati inaanzishwa hii Wasafi Festival.
Ila ni rahisi kumfikia.
Harmonize alikuwa bado ni msanii wa Diamond, hajaanza kujitegemea mwenyewe, lakini tulifanya pamoja hapa, ikawa nzuri, ikawa na mvuto, na sasa hivi imeirudisha kwa msanii wa kwanza ambaye alimsaini kutoka Mtwara, na pili imeirudisha Mtwara kwa sababu ndio Wasafi Festival ilifanyika hapa kwa mara ya kwanza.
Sasa ndio hivyo akiingia ndani kumpata issue. Sasa akishazunguka chumbani pale pale mama.
Kwa hiyo lazima ianzie hapa hapa kwa mara ya kwanza na tuone ubora wake, na imeboreshwa zaidi. Kwa hiyo itakuwa nzuri tu, watu waje kwenye uwanja na itakuwa nzuri.
Mimi nakutakia kila la heri mama, najua umechoka sana.
Asante sana. Asante sana.
Mama,